Gilly Bonny Online TV.
Mbona Agnes Simba, hongereni.
Tunamshukuru Mungu bwana.
Haya yao yamekuwa kwa Mkapa, mwendo umekuwa ni ule ule, atoki mtu.
Ya kikubwa ni kwamba kwanza tu leo tumeweza kushinda, japokuwa hatujaridhika sana na ushindi, ila tumepata ushindi. Tumekosa magoli mengi ya wazi. Hapa leo tungekuwa tunatoka na magoli matatu manne, tunafurahi, kazi yetu ingekuwa nyepesi sana Morocco. Lakini kikubwa ni kumshukuru Mungu. Nafikiri game plan ya mwalimu wa kule Morocco ndio inaweza kaamua mchezo na tuweze kwenda hatua ya nusu finali. Kwa hiyo kwetu sisi tunamshukuru Mungu kwa mchezo wa leo ya.
Ni nyumbani, hii ni hatua ya kutoana. Mmepata ushindi wa goli moja, lakini mnahisi kama mmeumaliza mwendo kwa namna Waarabu wanavyokuwa wanavyocheza nyumbani kwao.
Hatusemi kwamba tumemaliza mwendo. Kwenye mpira chochote kinawezekana. Mpira unachezwa uwanjani, mpira dakika 90. Kwa hiyo vile ambavyo utavyojipanga vizuri ndivyo ambavyo utatoka na matokeo yako. Kwa hiyo kwangu mimi kwamba namuogopa, namhofia Mwarabu labda sana nyumbani kwake, sio hivyo, ila unapokuwa unapata ile chance ya nyumbani kwako, nafasi unazipata, zile nafasi unapaswa kuzitumia ili baadaye usizijutie zile nafasi. Kwa hiyo kwangu mimi hili hapa limeisha. Nafikiri mwalimu ataenda kupanga mchezo mwingine na kwaje, ataenda kupanga kwamba tukienda kwao Morocco tunafanya nini ili kulinda huu ushindi ama kuongeza ushindi au kubaki hivi. Kikubwa ni kwamba Simba inatakiwa itinge kwenda hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo hatumhofii na tumeona vile alivyocheza. Tunajua akiwa nyumbani kwake hawezi kucheza kama alivyocheza hapa, atabadilika. Sio Mwarabu huyu, tunajua hilo na tunajua tulishacheza na Waarabu, tunawafahamu. Kwa hiyo naamini kwamba mwalimu the way atakavyojipanga ndivyo ambavyo tutaenda kupata ushindi.
Jean Baleke anafunga tena mbele ya timu kutokea Casablanca. Namna mnavyomchukulia Jean Baleke kila siku amekuwa akibadilika, maneno yamekuwa mengi kwake, unaweza kuzungumza kwa kiwango cha Jean Baleke?
Mimi kwanza nimpongeze, ni mchezaji mzuri, amekuja kwa muda mfupi Simba na amefanya vitu vikubwa. Kwangu mimi nampa pongezi kubwa, na kwa kweli Baleke ni mchezaji anaonekana. Hata leo katika vitu ambavyo nimevigundua Baleke pia anakaba. Leo amekaba pia, amefunga na goli na ni mchezaji ambaye ni msumbufu, hata mabeki wanamuogopa. Kwa hiyo kwangu mimi kwa kweli Baleke ni mchezaji mzuri, nafikiri ni tunu kama wana Simba tunapaswa kuilinda na tunapaswa kwa sababu tunajua yuko kwa mkopo kwetu na tunaamini kwamba viongozi wetu wanaliona hili na baadaye tunaamini kwamba Baleke atakuja kuongeza, atakuja kuingia kabisa kwenye mfumo wetu, then akawa mchezaji wetu moja kwa moja. Kwa hiyo naamini hicho kitu, na kwa kweli kwangu mimi ni mchezaji mzuri na sisi tunamhitaji mchezaji kama Baleke.
Tafsiri rahisi ni kama mmewakanda Wydad kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Watu walisema haiwezekani kumfunga Wydad, walisema Wydad ni bingwa mtetezi, ni timu bora, na nakumbuka watu wengi waliibeza Simba wakasema kwamba hapa kwa Mkapa hatuwezi kufanya chochote, lakini leo unaona Simba haimogopi Wydad. Simba ishamfunga Ahly hapa kwa Mkapa, tulishampiga goli moja, tulishampiga. Kwa hiyo tuogope Waarabu. Na kitu kimoja nataka kusema inajirudia, ni mwaka 1973 Simba ilifanya makubwa, ikaja 2003 ikafanya makubwa, leo ni 2023. Hizi tatu tatu usiogope, Simba inaenda nusu fainali. Simba inaenda nusu fainali. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hizi tatu tatu hizi mtaona. Yeah.
Tatu tatu zinaleta tafsiri gani Dada?
Mwaka 1973 Simba ilifanya nini?
Kwamba mna bahati nayo hiyo miaka.
Tuna bahati na hizi tatu tatu. Kwa hiyo mimi naamini 2003 tulifanya makubwa. Leo 2023 Simba hii ambayo watu wanasema ni mbovu ndio Simba ambayo inaenda nusu fainali. Mimi nasema hivi, kwanza naaminia kocha, ni kocha bora, ni kocha mzuri, tunaona mipango yake. Tumeenda kucheza na Raja Casablanca, tumeona the way timu ilivyocheza kule Morocco, the way timu ilivyoweza kujizuia na tukapata goli, tulipata goli na goli lingine lilikataliwa japokuwa wao walishinda. Lakini unaona ni mwalimu ambaye anaenda kucheza vipi akiwa away. Kwa hiyo tunaamini kwamba hata kwa Wydad chochote kinawezekana, na kwenye mpira ni dakika 90 na chochote kwenye mpira kinatokea. Nakumbuka niliwaambia nyie pia, mlisema Wydad Wydad, nikamwambia kwenye mpira chochote kinawezekana na kwenye mpira chochote kinatokea. Na leo mmeona Simba imeweza kushinda na tumekosa nafasi nyingi na tumemiliki mchezo kwa asilimia kubwa kuliko wao ambao ndio timu bora, ndio bingwa mtetezi. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukienda kule Morocco mwalimu atakuja na game plan bora zaidi na tunaweza kuvuka kwenda hatua ya nusu finali. Na sisi tunaitaka nusu finali. Sisi Simba hii ambayo inabezwa ni mbovu, leo tunataka Simba mbovu itupeleke nusu finali.
Timu hii ya Wydad umeionaje? Mchezo huu Benjamin Mkapa, japo mmeshinda, ni wapinzani wa aina gani?
Inawezekana pia kwamba ni hali ya hewa labda imewasumbua. Mimi kwangu mimi nimeona ni timu ya kawaida sana kwa hapa, kwa dei nilivyoiona.
Hapa
Nilivyoona ilivyocheza leo, nimeona ni timu ya kawaida. Inawezekana ndo walivyokuja ili kwamba tusiwajue ni ubora wao. Inawezekana ni hali ya hewa ya mvua inaweza kuwafanya hivyo, ila wameihofia timu ya Simba ni bora zaidi kwa leo. Kwa hiyo mimi leo nimeona Wydad sio timu ya kuogopa sana, ni timu ambayo ni ya kawaida kwa leo nilivyoona. Na leo tulivyocheza, hata sisi tumekosa magoli mengi sana, nafasi za wazi nyingi tumezikosa. Tumekuwa na magoli matatu manne. Kama zile nafasi zingekonvertiwa kwa magoli, tungekuwa na magoli mengi na kazi yetu ingekuwa imeisha hapa. Kwa hiyo mimi sioni kama ni timu ya kutisha sana, lakini tunajua kwamba Waarabu wanaweza kuja hapa wakawachezea hivi, lakini wakiwa kwao wakabadilika wakawa bora zaidi. Kwa hiyo hicho kinawezekana na kinatokea kwenye mpira. Kwa hiyo na Wydad, ukifuatilia historia yao, wamepiga sana mechi za nje, mechi za nje wamefungwa na mechi za nyumbani wanashinda. Kwa hiyo chochote kinawezekana. Kwa hiyo sisi tuna advantage ya ushindi hapa na tunaenda second leg kwao. Kwa hiyo naamini kwamba chochote kinatokea na kwenye mpira dakika 90 Simba inaenda nusu finali.
performance.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.